Kama kawaida, karibu katika chaneli yetu, na leo tunafundisha namna gani ya kutengeneza website yako bure kupitia godaddy.com. So kitu cha ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe kwenye chaneli yetu ili tuwe sawa unaendelea kupata maujanja kutoka kwetu ni jinsi gani unaweza kutengeneza chaneli yako bure kupitia godaddy. So kitu cha kwanza hapa tuko kwenye website ya godaddy, unatakiwa uandike godaddy, uwe na account ya godaddy. Aidha kama una, naweza nikakuonyesha haraka haraka jinsi gani unaweza ukaifungua hapa. So unakuja hapa kwenye create an account. Unaenda hapa kwenye create an account. Sorry, iko slow kidogo. Unatakiwa uweke email yako. Kwa mfano mimi naweza nikaweka ya kwangu, nikaweka na jina la kutumia, nikaweka na password. So baada ya kuweka password, unaona hapa nimeweka email yangu. So sehemu ya pili wanakuuliza jina, username ni jina ambalo unaweza ukalitumia. Kwa mfano hata hili naweza nikalifuta nikatumia jina lingine. So hapo unakuja kunaweka password yako. Kwa hiyo una create account. Baada ya kuona kwamba hapo account inafunguka, ni account hii hapa inakuwa ya godaddy. So tayari nishakuwa na account yangu. Kwa hiyo hapa natakiwa sasa nianze kufungua website yangu. Naanzaje kufungua website yangu? Kitu ambacho naweza nikafanya, nikukumbushe kitu kimoja ni kwamba godaddy ina account ambazo inakuwa unaweza ukahost account, unaweza ukatengeneza unaweza ukapata domain, ukapata website, ukatengeneza, ukahosti domain yako na ukafungua account ya WordPress. Vile vile ukapata domain security, ukapata email na vitu vingine, so vinapatikana godaddy. Sasa leo tunaenda kutengeneza ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza free website kupitia godaddy. So here we go. So hapa ni hatua ambayo tunaelekea, wanakuambia ni akaunti gani ambayo unaweza unatakiwa, ni website ya aina gani unaifungua kwenye godaddy. Sasa inatakiwa uchague ni kitu ambacho kinaendana na kile ambacho unaweza ukafanya. Kwa mfano naweza nikasema nataka niwe nauza biashara mtandaoni, au hili ni duka la urembo, au hili ni blog ya kawaida. Vile vile unaweza ukatype kitu ambacho unakitamani ukifanya. Mfano unaweza ukasema nataka nifungue pharmacy online, ukatype pharmacy kama hii hapa inakuja hivyo. Na au ukasema nataka nifungue kitu ambacho ni online store, kitu ambacho unakuwa unauza vitu online. Kwa hiyo una next baada ya kunani. So hapo unatakiwa sasa uite store yako jina. Jina gani ambazo unatakiwa uite store yako? Kwa mfano Tanzania. Tanzania. So hiyo ni jina ambalo litakuwa linaonekana kwenye store yangu. Kumbuka hii ni hatua ya pili kwenye godaddy katika kufungua website yako. So next unafuata una next. Wait, wait. After next unaona kabisa hapa unakuwa tayari umemaliza. Kitu ambacho kinabaki hapa ni kuanza kuedit website yako na kuangalia jinsi gani inavyokuwa. So hivi ndio website yangu, muonekano wa website yangu unavyoonekana.
Kwa hiyo naweza nikabadilisha muda wowote ule nikaibadilisha website yangu. So kwa mfano hapa tunaweza tukaiangalia jinsi muonekano ulivyo. Ndio hii hapa. Hii ndio website yetu. One second, one second. Okay. Oh.